Baada ya kuripotiwa kwa jimbo la Kisesa ambalo mbunge wake ni Luhaga Mpina anayeelekea kumaliza muda wake kuwa hakuna mtu aliyechukua fomu ya kuwania jimbo hilo, imebainika kwamba taarifa hizo sio za kweli. Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meatu, ambapo ndipo linapopatikana jimbo la Kisesa, Nabus Manyonyi, amesema si kweli, wapo watu waliochukua fomu, wamechukua wengi na wengine wapo ambao bado wanaendelea kuchukua fomu hizo. Sasa miongoni mwa watu ambao bado wanaendelea kuchukua fomu au ambao wamechukua fomu ni yeye mwenyewe Luhaga Mpina. Alikuwa mbunge wa Kisesa, amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kutetea ubunge wa jimbo la Kisesa wilaya ya Meatu mkoani Simiyu leo Jumatano Julai 2 mwaka 2025. Mpina amekabidhiwa fomu hiyo na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meatu Norbert Manyonyi. Huyu amewahi kufungiwa kuhudhuria vikao 15 vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2024 baada ya kukutwa na hatia kwa kosa la kukiuka kanuni za bunge, kudharau mamlaka ya spika na mwenendo wa shughuli za bunge. Mpina alipewa adhabu hiyo baada ya wabunge kuchangia hoja ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ambayo baada ya uchunguzi wake ilipendekeza mbunge huyu apewe adhabu ya kutohudhuria vikao visivyopungua 10. Mpina akatiwa hatiani baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu ushahidi aliyowasilisha kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ushahidi huo haujawasilishwa mezani au kupewa idhini na bunge, ambapo Mpina aliwasilisha ushahidi huo baada ya kusema kuwa waziri wa kilimo Hussein Bashe alidanganya bunge kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo kiwango cha upungufu wa sukari nchini, kwamba kampuni zilizopewa vibali vya kuagiza sukari haikuingiza sukari nchini na kwamba Bashe alikataa kufanya kikao na wadau wa sukari. Kufuatia adhabu hiyo, Mpina hakuhudhuria vikao 5 vya bunge la bajeti vilivyosalia na hakuhudhuria vikao 9 vya bunge la Septemba na hakuhudhuria kikao cha kwanza, bali alianza kushiriki kikao cha pili cha bunge ambalo lilikuwa ni mwezi Novemba mwaka 2024. Baada ya kupewa adhabu hiyo, spika akamtaka Mpina ambaye alikuwa ndani ya ukumbi wa bunge kutoka ndani ya ukumbi huo ili akaanze kutumikia adhabu yake. Mpina aliyezaliwa tarehe 5 ya mwezi Mei mwaka 1975, mbunge wa jimbo la uchaguzi la Kisesa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitokea Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo mwaka 2005 alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge na kisha akarudishwa katika chaguzi za mwaka 2010, 2015, 2020, 2017 mpaka mwaka 2020 akawa waziri wa mifugo na uvuvi katika serikali ya Rais John Pombe Magufuli hayati huyu. Sasa leo tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 ameibuka tena kuchukua fomu ya kutetea jimbo hilo. Una maoni gani popote pale ulipo, niandikie hapo chini kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kulike. Pakua vile vile app ya SnS Premium kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Frank Kashonde.